Na mtazamaji, kwenye taarifa nyingine ni kwenye yale makala ya elimu na taaluma. Na je, unafahamu kuwa elimu ya mtoto wakati mwingine huathirika pakubwa na mambo ambayo anayoshughulika nayo ambayo huwa hayaambatani na masomo kama vile kutafuta riziki? Mwanahabari Paul Nabiswa aligundua kuwa sehemu ya Pokot ya Magharibi, baadhi ya watoto hujihusisha kutafuta dhahabu na shughuli nyinginezo na kususia kuingia madarasani na kupata masomo.
Kijana huyu anaonekana kuwa mweledi wa kutafuta dhahabu huko Chepkohin katika kaunti ya Pokot Magharibi. Anashindana na watu wenye misuli yao na wamekula chumvi kiasi cha haja, ila lengo lao ni moja tu, kujitafutia riziki. Kwa makadirio hajatimiza umri wa miaka 12. Angalikuwa akisoma basi angalikuwa katika milango ya shule za msingi. Hata hivyo, muhimu kutaja pia kuwa watoto huathirika sana katika mazingira kama haya. Simon Waitin ambaye alisoma hadi kidato cha 4 anakosoa watoto kuhusishwa katika hizi tafuta tafuta za dhahabu.
Hakuna kufaidika, kwa maana ukipata utaweza kula ya kukula tu, ile inasaidia ya kukula. Hata karibu vijana wengi hawasomi kwa sababu tunapata ya kukula, ya kusomesha hakuna.
Usemi wake unatakiwa kuchukuliwa kwa uzito, kwani wazazi hapo wamekuja na watoto wao, wengine ni wachanga mno na pengine hawatakuwa na hamu ya kuungana na wenzao shuleni kwa sababu wamezoea kutafuta dhahabu.
Kila siku hii ndio vitu ambayo watoto watakula. Tunafanya alafu watoto ndio wakule. Hakuna kazi ingine. Tunachimba mashimo ndio watoto wakule. Tukikosa tunaenda tu kuomba vitu huko kwa senda.
Huku wanafunzi wengi katika sehemu mbalimbali wakiendelea kujibidiisha masomoni kujaribu kuunga moja na moja ili kupata mbili kielimu. Kilomita kadhaa katika eneo la Marichi kunakotafutwa dhahabu, vijana wana ubunifu wa kujirusha majini kama samaki, ila hawaendi shuleni, huku vile vile wakiwa katika hatari ya kuvamiwa na wanyama wa majini, jinsi inavyoweza kutukia kwa watu wakubwa.
Penye mwamba iko, watu wenyewe tunajua mali iko mwamba naishi. Na inaweza kuuma kama juu sasa. Nyoka alishika mbuzi ingine ya jirani yangu hapa hivi. Mpaka hiyo nyoka ikasama tu kwa ile nini nyumba ya chini hii kuna kitu kingine ya chimbanga hapo. Simu. Sasa vile alishika mbuzi hivi akaingia huko ndani, nyoka hiyo iko kwa mea huko ndani.
Hata hivyo, zipo sababu ambazo zinachangia watoto kuamua kushiriki shughuli hii ya sulubu, umaskini ukitanguliza orodha. Kwa baadhi ya waliobahatika kuelimika, wanasema ni muhimu taasisi za elimu kufadhiliwa kwa hali na mali.
Kama mwalimu sasa, vile tumetoka, walimu wamerudi shule, wazazi pia hawakuwa na kitu ya kula. Saa hii mashule hakuna kitu. So tungependa kuona hata World Food Program watenge pesa na kati ya hiyo bilioni ambayo inategana pesa zikuje shule, kwa sababu hata kama El Nino itakuja, tunajua area hii hakuna hata shelters, nyumba zenye watu wetu wanaishi. Hata kwanza hiyo ni disaster kwanza.
Sheria za leba za Kenya haziruhusu ajira kwa watu walio chini ya umri wa miaka 18 hasa wanapokuwa shuleni. Bila shaka hizi ndizo baadhi ya changamoto za Waziri Kaimenyi na mwenzake wa leba kukabili tatizo hili ambalo linahitaji utatuzi wa dharura. Paul Nabiswa, makala ya elimu na taaluma.